Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana sababu ametupatia siku ingine jipya. Kwa niaba ya wageni naitwa Mchungaji Rose kutoka pale Kirinyaga County, Kagio. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana sababu ya kubarika mahali hapa, hata kuhudumu chini ya mtumishi wa Mungu, our bishop, our dad, Bishop Simon Kaniaru. Nashukuru Bwana. Shukuru hii jambo likiwa la kawaida. I know it has taken the mighty hand of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Bwana sababu ya vile amekuwa nasi kutoka Monday, tukawa na siku ya shukurani kumshukuru Bwana sababu ya vile ametushikilia, tukamwambia ni asanti na akatupatia siku ingine ya jana, na tukawa na wakati mzuri wa kujua how we can build our fellowship with Jesus Christ, vile tunaweza weka ushirika wetu na Yesu, na tukaona ni kupitia kusoma maandiko, hiyo ita build our fellowship. Bwana asifiwe. Na njua kwamba asubuhi kuna mtu alisoma neno hata kabla hakusikiza mtu mwingine, alisoma neno. Haleluya. Tulisema ya kwamba tujifundishe neno la Mungu, ni kwa sababu neno la Mungu ni silaha. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tuendelee na hilo tu somo tulikuwa nalo jana in the book of John chapter 15. Tuone sasa jambo lingine la pili, ni njia gani ingine ipi tunaweza build our relationship, our fellowship with Jesus Christ, vile tunaweza abide in this true vine. Ni kwa sababu tumejishikanisha na huu mzabibu. Ni njia ingine gani naweza tumia ili niweze kujishikanisha zaidi na niweze kufanya kama mapenzi ya Bwana? Number 2 ni spending time in prayer. Hallelujah. Spending time in prayer is another way to commune with Christ and to abide in him. Hallelujah. A prayerless Christian is a weak Christian. Mkristo ambaye haombi ni Mkristo ambaye ako na udhaifu. Hallelujah. Ni kama tuseme ya kwamba mtu hakuli chakula, anakaa hivyo na si kufunga, amefunga, amekosa chakula. Kuna watu tunaona wanaathirika sababu ya kukosa chakula, miili yao inakuwa nini? Weak. Hallelujah. Nasi katika mambo spiritual, mtu asipoomba, mtu wake wa ndani atakuwa na udhaifu. Hallelujah. Ni kwa sababu kuomba ni njia ingine ya commune with our Father. Bwana asifiwe. So kwa hivyo wapendwa, hebu tutamani kuomba zaidi na zaidi. Tusiombe tu wakati tunaitwa katika prayer meeting ama wakati kuna mambo imepangwa ya maombi. Hebu iwe it is prayer is a lifestyle. Uifanye ya kwamba maombi it's part of me. Hallelujah. Ni kwa sababu kupitia kuomba utapata nguvu na utaendelea kujishikanisha zaidi na utaendelea kujua mambo mengi zaidi kutoka kwa the true vine, na ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. A prayerless Christian hana imani. Mtu ambaye haombi hana imani. Ukimwambia amini Bwana kuna jambo litatendeka, anashindwa unamwambia nini. Lakini kama unaomba, unaaminia Mungu jambo, imani yako inaendelea kukua, na ujue ya kwamba imani inakuja kupitia neno. Sijana tulisema spending time kusoma neno na kulimeditate. Kwa hivyo hata ukiomba, utaomba kimaandiko. Bwana asifiwe. Utaomba kulingana na neno. Kwa hivyo sababu unaomba kulingana na neno, hilo neno utaliamini na maombi yako itajibiwa. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, hebu tutamani kuomba, hebu tutamani kuishi maisha ya maombi. Tuende katika kitabu cha James chapter 5, tuone vile maandiko inasema. James chapter 5 number 13 to 15. Biblia inasema hivi: Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry? Let him sing praises. Let him sing psalms. Is any sick among you? Let him call the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him, sorry, shall raise him up. And if he have committed sin, they shall be forgiven of him. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba, hebu tukiangalia mstari wa 15, and the prayer of faith, hallelujah. Kwa hivyo ombi la imani linafanya kazi. Hallelujah. Kwa hivyo hebu wakati unaomba, my brother, my sister, maombi yako ukiomba, uwe ujue ya kwamba bila imani hiyo mambo unaombea haitatimika, sababu kama hutakuwa na imani utaweka nini? Doubts.
Na ujue ukiweka shaka hakuna jambo litatimika. Bwana asifiwe. Ukiweka doubt katika maombi yako, ama useme ya kwamba umeingia katika maombi halafu uanze kujiuliza kwani Mungu ananisikia? Ukiweka hiyo haitatimika. Every time you go to God in prayer, kuwa na imani. Bwana asifiwe. Uwe na imani ya kwamba Mungu wangu ananisikia. Haleluya. Kupitia maombi, maombi iko na nguvu. Haleluya. There is power in prayer. Maombi iko na nguvu. When this prayer is offered by faith, it will perform a miracle. Tunaona ya kwamba hii ombi la imani, wakati tuseme for example you are praying for the sick, ukiomba kwa imani, hiyo imani itafanya muujiza. Hiyo ombi umeomba la imani litaponya. Hiyo ombi la imani litafanya lile jambo unaliaminia lifanye. Hallelujah. So let's believe God. Hebu tuwe na imani katika hali yetu ya kuomba. Na si maombi tu tutaomba ili ati tuonekane tunaomba. Ni prayer that moves me fast. Ile ombi itakuguza wewe, yani ombi ambao umetamani tu unasema now I want to seek the Lord. Kupitia kufunga na kuomba nitatafuta Bwana. Kupitia hiyo maombi, ni ombi ambalo unasikia kweli nimeomba na Bwana amesikia. Nataka tuangalie watu kadhaa ambao waliomba maombi na Bwana akajidhihirisha katika maisha yao. Ni kwa sababu kupitia kuomba kunakuwa na uhusiano mzuri na Bwana. Bwana asifiwe. Tukiangalia in the book of Genesis number 21 number 17, inaongea juu ya Ishmael. Ishmael alilia na Bwana alisikia kilio cha Ishmael. Haleluya. Hakusikia kilio cha Hana, alisikia kilio cha mtoto. Na wakati alisikia kilio, malaika akatumwa kwa Hagari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unalilia Bwana, wakati unaliitia jina la Bwana kupitia maombi, Bwana anasikia. Bwana asifiwe. Kama alisikia kilio cha mtoto in the book of Genesis, wakati naye mama yake alisema hebu nimweke hapa mimi niende mbali nisione huyu mtoto akikufa. Sasa naye Mungu, sababu ni Mungu, anatazama kilio cha watoto wake. Haleluya. Nashukuru Bwana sababu sisi ni watoto wa Mungu. So the time we go before the Lord in prayer, wakati tunamulilia Bwana, wakati tuko katika desert praise, wakati tuko katika desperation ya kila jambo, wakati tutaliitia jina la Bwana, my sister, my brother, jua ya kwamba kuna Mungu anasikia na atakutumia usaidizi. Haleluya. Kwa hivyo kuwa na imani na maombi. Hii ombi, wakati wa mtoto alilia, Bwana alitumana na Hagari akaambiwa na malaika, tazama pale kuna kisima. Bwana asifiwe. Si unaona vile Mungu anasikia maombi. Mtu mwingine ambaye aliomba, tunaona Elijah. Elijah prayed earnestly. Hallelujah. Elijah aliomba in the book of 1 Kings 17 number 20. Elijah cried to the Lord. Kwa hivyo ni vizuri the time you go before the Lord and cry. Usishangae, usishtuke ni watu ambao ni wako hapo wanakusikia. Ukienda mbele za Bwana, ukimulilia anasikia. Hallelujah. This is the time Elijah alilia Mungu sababu ya yule mtoto. Alikuwa ameenda pale akatunzwa vizuri, sasa mtoto ameaga. Elijah wakati aliitisha huyo mtoto, alienda, Biblia inasema ya kwamba Elijah cried out unto the Lord. Hallelujah. Hata wewe lilia Bwana kupitia maombi na uta build your fellowship with Jesus Christ. Hallelujah. Ni kwa sababu wale wanamuita kupitia maombi anawasikia. Bwana asifiwe. In the book of 1 Kings 18 number 36. Tunaona hata Elijah tena aliomba na hii ombi liliguza mbingu. Haleluya. Hebu jiulize, ni mara ngapi nimeomba na maombi yangu haikuguza mbingu? Lazima maombi yetu ile tunaomba iguze mbingu, na the time it touches heaven lazima kuonekane jambo. Haleluya. And it is just a matter of time. Maombi yako ukiomba wewe usikuwe na taswishi. If ukiaminia Bwana jambo, kaa hapo ukigojea, tarajia Bwana lazima atatimiza in his due time. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu maombi ile tutakuwa tukiomba, uombe na moyo wako wote, moyo wako uwe pale, umejiachilia mbele za Bwana, mawazo yako iko pale katika hayo maombi unaomba, na that time utakuwa na good relationship. Hallelujah. Na lazima wakati mbingu imeguzwa na ombi lako, lazima thunderstorms zitasikika. Hallelujah. Sababu kukapatikana mabadiliko. Bwana asifiwe.
Ombi kama hili huwezi omba mawazo yako ikiwa mbali. When you go before the Lord, yani concentrate with your prayer. Hebu unajua saa ingine ukienda kuomba, mara ingine unasikia mawazo imeenda mbali. Unaweza kujiuliza, guys, sijalipa deni ya fulani. The time you go before the Lord, concentrate. Kaa hapo uweponi mwa Bwana, ukimwaminia Bwana mambo. Haleluya. Usikubali kuomba wakati mawazo yako iko far. Sababu the time your mind is far, hakuna jawabu wakati huo. Lazima tujizoeshe wapendwa kuomba moyo wetu ukiwa pale, mawazo yetu yakiwa pale, na through that mbingu itatenda jambo. Haleluya. Mtu mwingine ambaye aliomba na jambo likatendeka ni Hana. Haleluya. Ombi la Hana liliguza mbingu. Bwana asifiwe. Tunajua kwamba in the book of First Samuel, Hana aliomba, hakuwa na mtoto. Tunajua story ya Hana. Alikuwa na mtu ambaye alikuwa na kuna mtu amunyururagia. Penina was there, but Hannah persisted in prayer. Alienda mbele za Bwana, akajimwaga mbele za Bwana, moyo wake ukabubujika mbele za Bwana. And the time God responded, watu wote waliona. Bwana asifiwe. Si hata wewe utamani kuomba moyo wako ukiwa katika hao maombi unaomba. Haleluya. Moyo wako ukiwa pale, moyo wako ukiwa umebubujika before the Lord, ni kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Even the time you come before the Lord in worship or in praise, Jehovah looks at the heart. Mungu anaangalia moyo, akaangalia huu moyo, anaona huu moyo kweli unaniabudu, huu moyo kweli unalita jina langu, unalitia jina langu, kwa hivyo lazima nifanye jambo. Haleluya. Si tutamani wapendwa kukua kama hao wapendwa ambao walikuwa wanaomba na maombi yao ikaguza mbingu na kukawa na change. Haleluya. May it be your prayer. Hebu iwe ni tamanio lako na langu ya kwamba maombi yetu tukiomba itakuwa ikiguza mbingu. Haleluya. Maombi yetu tukiomba si maombi tu, hautakuwa uweponi mwa Bwana bure. Ati umeenda tuseme for example umepanga siku za kuomba na kufunga and it will be all in vain. Ni kwa sababu gani? Labda maishani mwangu niko na roho ya hatred. Labda katika moyo wangu nimebebanisha mambo. Haleluya. Wapendwa, when you go before the Lord in prayer, hebu mwambie Bwana, chunguza maisha yangu. Hebu Bwana, search my heart, O Lord. Si Daudi alikuwa naomba hilo ombi, search my heart, O God. Achunguze moyo wangu. Ukiona jambo lolote Bwana ambalo linaweza zuia uwepo wako, Baba niondolee. Haleluya. Na katika hali ya kuomba ujizoeshe maombi yako kuichanganya na kutubu. Haleluya. Life of repentance katika maombi yako, ni kwa sababu unaweza kosea your neighbor without knowing the way you talk, vile unafanya mambo, unaweza kuwa kikwazo kwa your brother ama sister na wewe hujui, imagine. So ukienda mbele za Bwana unamwambia Baba, nakuja mbele zako na kutubu. Haleluya. Na katika hayo maombi Mungu akiona moyo ambao umenyenyekea, my sister, lazima mambo itendeke. Haleluya. Tukiangalia kama ni Hana, Hana hakwenda kusema ya kwamba tazama vile huyu anasema, tazama vile Penina anaongea mambo, tazama vile Penina anazuia, anakataza watoto wake ni watume. Alienda na moyo umebubujika. Haleluya. Si nasi tutamani kwenda mbele za Bwana ili to build our relationship, our fellowship with Jesus Christ. Hebu tukubali wapendwa kwenda mbele zake na moyo ambaye umebubujika. Haleluya. Na through that we are going to mount up higher and higher. Bwana asifiwe. Jambo lingine, prayer that we pray in the name of Jesus. Ile maombi tutakuwa tukiomba kupitia jina la Yesu. Haleluya. Ombi lote ukiomba, tukisoma in the book of John chapter 14. Twende katika John chapter 14 number 14 nasema aje? Inasema hivi, if you shall ask anything in my name. Hallelujah. Maombi yote utaomba, ombi lolote utaomba, uombe katika jina la nani? La Yesu. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba kuna mambo yatatendeka katika nchi yetu. Hallelujah. We go before the Lord katika jina la nani? La Yesu. Hallelujah. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba lolote tutakaloomba In the name of Jesus. Hallelujah. Atatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo when we go before the Lord, tujue ya kwamba tunaomba kupitia hili jina ambalo ni jina kuu, jina ambalo tulipewa, jina ambalo hauwezi linganisha na majina mengine hapa duniani, na ni jina la Yesu. Kwa hivyo every time you go before the Lord in prayer, enda katika jina la Yesu. Na kwa sababu Baba analiheshimu hilo jina, hata yeye atatimiza yale unaomba. Bwana asifiwe. So wapendwa, pray in that name and we shall see the result. Also in the book of John 16 number 23, Biblia inasema hivi, and in the day you shall ask me nothing, and in that day you shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever you shall ask the Father in my name, he will give you. That is a promise. Hallelujah. Tumeahidiwa jambo hapa na Yesu. Whatever we shall ask the Father. Hallelujah. Chochote tutamuomba Baba kupitia jina la Yesu tutapatiwa. Hallelujah. Siombe kupitia hili jina la Yesu. Ni nini nakusumbua? Omba Baba kupitia jina la Yesu na Baba atatimiza. Hallelujah. What a name we have. What a powerful name we have. The name of Jesus. The name that is above all other names. Hallelujah. Let us appreciate this name of Jesus. Hebu shangilia hili ni jina la Yesu ambalo tumepewa, jina ambalo liko na uwezo, jina ambalo tukiliitia tunapata usaidizi, jina ambalo tukiomba Baba atatuzidishia baraka, jina ambalo tukipitia hili jina Baba ataachilia baraka zake. Bwana asifiwe. Wapendwa, we have a name. We have a name. We have a name. The name of Jesus. The name that the Bible says every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is the Lord. I give God glory because you and I, we are confessing that Jesus is the Lord. Hallelujah. I give God glory sababu tuko na jina tumepewa. Si jina la rais. Unaweza ita rais sahi na akose kusikia. Haleluya. Unaweza ita mjumbe wako sahi na akose kusikia. Gavana wako unaweza muita, lakini you can call Jesus. You can call Jesus and he shall answer. Haleluya. Wapendwa, tuko na jina. Tuliitie hili jina kupitia maombi. Katika maombi yetu, hebu tujue ya kwamba tutakuwa tukienda kwa Baba through the name of Jesus. Hallelujah. Through this name. Oh, what a powerful name we have. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Tuko na jina, kanisa la Yesu. Tuko na jina. Tuko na jina. Mahali popote utaenda, jua ya kwamba you have a name. Hallelujah. Uko na jina la kutumia. Hata wakati wa challenges, uko na jina unaweza tumia, jina la Yesu. Hallelujah. The name of Jesus is the only way we can use to go to our Father. Hallelujah. The name of Jesus ndilo tu jina ambalo ninaweza tumia na nifikie Bwana. Jina la Yesu ndilo tu jina naweza tumia na niguze Baba. Hallelujah. Do you want to touch God? Do you want to touch God? Do you want to mount and mount and mount? Use the name of Jesus. Use the name of Jesus. Katika mambo yako yote, use the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, kanisa la Yesu. Hebu tutamani kuomba kupitia hili jina. Mambo haya mengine yote ni bure. Majina ingine yote ni bure. Majina ingine yote ni bure. Lakini jina la Yesu, Biblia inatuambia kwamba yeyote atakayeomba Baba kupitia hili jina atajibiwa. Kwa hivyo mtu asikuondoe hapo, asikuondoe hapo. Akikwambia Mungu wako hasikii, mwambie hapana, Baba anasikia, ni kwa sababu ninamuomba kupitia the name of his son Jesus Christ. Hallelujah. May the Lord be praised. Asante Baba sababu ya kutupatia mwanao Yesu Kristo. Akawe tu ndio jina tu tunaweza kimbilia kama kanisa. Hallelujah. Oh, we give God the glory. We pray prayers that are accordance to the will of God. Hebu wapendwa, yale maombi tutakuwa tukiomba, tuombe maombi ambayo imelingana na mapenzi ya Bwana. Hallelujah. Kila wakati ukienda kuomba, omba the will of God to be done. Hallelujah. Hata Yesu wakati alikuwa pale Gethsemane, wakati Yesu alikuwa anateswa, wakati alikuwa anaomba, alisema ya kwamba Baba, uniondolee kikombe. Akasema si kwa mapenzi yangu, lakini your will. Hallelujah. Si hata sisi tuige mfano wa Yesu kusema ya kwamba tunamwambia Bwana, let your will be done.
Katika maombi ile tunaomba, unaambia Bwana, may your will prevail. Hallelujah. May your will prevail, Jehovah. May your will prevail in my prayers. May your will prevail in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Katika maombi ile tunaomba, let us present our cases to God through prayers. Uko na kesi uko nayo. In the book of Isaiah 41 number 21. Maandiko inasema ya kwamba tupeleke kesi zetu kwake. Hallelujah. Present your case to your God. Hallelujah. Peana kesi yako kwa Mungu. Ako hapo atakusikiza. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye jaji yule mkuu. Yeye ndiye jaji mkuu. Na ukimpelekea sababu ni jaji, yeye si kama majaji wa hapa ulimwengu. Yake inakuwa smart. Hallelujah. Yake haina corruption. Bwana asifiwe. Ya Mungu haina corruption. Present your case to him. Hallelujah. Na atakutetea. Bwana asifiwe. Si tuko na Bwana mzuri, si tuko na Mungu mzuri ambaye tukipresent our cases to him atatujibu kwa wazi. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, tuko na Mungu ambaye anasikia maombi, ili to build our fellowship, ili our fellowship i deepen yetu na Yesu Kristo, ili tuweze kuabide in this true vine. Let's spend time in prayer. Hallelujah. Let's spend time in prayer. Tumeona watu wengi waliomba pale mwanzo na tunaona vile ilitendeka. Even in the New Testament, akina Paul and Silas waliomba na miujiza ikatendeka. Peter waliomba, mambo inatendeka. Hata sisi kanisa la Yesu lile tuko saa hii, tukiomba mambo itatendeka. Bwana asifiwe. Si utamani, my sister, my brother, kuweka ushirika wako wa maombi na Yesu. Haleluya. Uweke huo ushirika wako wa maombi na Yesu na utaona mkono wa Bwana ukifanya kazi maisha yako. Then katika maombi yetu tuishanganye na thanksgiving. Haleluya. Philippians, utaenda kusoma Philippians 4 number 6. Haleluya. Maombi ile unaomba, ukiomba unaambia Bwana, nimekushukuru sababu najua unanisikia. Glory to God. So let's seek to know more about God. Let's seek to know about his heart. Let's seek to know about his purpose through communion of prayer. Hallelujah. If you and me are to abide in this true vine, ili kama sisi wa Kristo tuta abide in this true vine, let's do all we can to increase our prayer life. May the Lord bless us so much.